Kwa majina naitwa Askofu Geoffrey Nyongesa kutoka sehemu ya Nyali, na jambo ambalo niko nalo kuongea mbele yenu siku ya leo ni kuhusu miraa na mikokaa. Imeathiri maisha ya vijana wetu, wale vijana ambao wamesoma, ambao wako na madigrii na masters. Kama wazazi na kama mchungaji, nasikia uchungu sana vijana wetu kupotea kwa ajili ya huu mmea na kwa ajili ya mihadarati ambayo iko hapa, mojawapo ni hii miraa na mikokaa. Mikokaa imetuletea madhara sana kwa vijana wetu, imekausha hata wengine hata hawawezi kula. Mtoto alikuwa na mwili wake amerudi amekonda kama kitu kingine, na ukimtafuta anakuwa mkali kwako kwa sababu ya ile dawa ambayo anatumia, na anatumia mikokaa na anatumia vitu vingine. Ningeomba ya kwamba government yetu ya Kenya mikokaa hii iondolewe, kwa sababu tunapoteza vijana wetu pasipo sisi kujua kwamba tunapoteza serikali ya kesho, kwa sababu hao vijana ndio watakuwa viongozi wa kesho. Lakini utaweka teja kwa kuwa ni kiongozi, hataweza kufanya kazi yote. Tusaidiane, tusaidie vijana wetu na wasichana wetu, hata wamama ambao wako hapa wanalalamika kwa sababu wamezaa mtoto awasaidie, si mtoto akae kwa mitaro, si mtoto akae kwa mapango. Tunaomba kwamba serikali ituangalie hili jambo, kama ni mambo ya biashara watafute biashara mingine, lakini si mambo ya mikokaa tena. Mikokaa Mombasa, ningeomba Kenya nzima mikokaa ipaniwe, na kanisa na misikiti tumeamua siku ya leo kusema wazi ya kwamba tunaomba serikali tusikie ya kwamba huu ulevi ambao umetokea na ni hatari sana, ambao ni miraa na mikokaa, waondoe hiyo kitu kabisa. Na ikiwa itaondoka Mombasa, kwanza ifunge hiyo kitu kabisa. Gavana wetu tunaomba ya kwamba tunasimama na yeye. Kipengele ambao walipitisha bungeni ilikuwa walipitisha ndio, lakini sisi tunataka tuandike memorandum yetu kama interfaith. Tunapinga hii kipengele cha kusema kwamba mtu apewe license, apewe sijui certificate ndio aendelee na mambo ya kuuza miraa. Hatutakomboa nchi yetu ya Kenya katika ulevi. Vile Kenya imeamua ya kwamba wanapigana na mambo ya pombe, na hata sisi tunataka wapigane na kitu miraa. Kwa vile wanamwaka pombe kule, tunaona vile wanamwaka, wanasema ukipatikana unapika pombe unawekwa ndani. Hata miraa pia, anayeleta miraa awekwe ndani na wafunge hiyo mambo yote, itakuwa ni vizuri. Asanteni, na mimi nimeshukuru kwa ajili ya hili jambo. Tukiwa tutaungana wote vile tumeungana, tumeanza movement hii na Kenya nzima tutapeleka sauti hii ya kwamba tunahitaji vijana wetu wapate maisha mazuri. Tunaambiwa kwamba uongozi ujao ni wa vijana. Tunataka tuone vijana wetu ambao wako hapa wamepata kazi kwa maofisi hii, lakini kuna mbinu fulani wanataka wamalize hii generation ya vijana, na wasee watafanya nini sasa? Wasee tunataka waende nyumbani, vijana washike nafasi ya kufanya kazi, na kama wamekula miraa na wamekuwa ovyo namna hii, watafanya kazi gani? Hatutaki watoto kusinzia mashuleni, hatutaki watoto kusinzia maofisini, tunataka watu ambao wako sharp. Asanteni.
Kwa majina naitwa Sheikh Ali Idris, ni imam kutoka Likoni. Tumekutana hapa viongozi wa dini Waislamu na Wakristo pia katika ukumbi wa Mewa hapa, na shukrani pia kwa ndugu zetu walioweza kutukusanyisha hapa. La msingi, kama ikiwa viongozi wa dini tunazungumza, si hapa Mombasa tu, Kenya mzima, tunaiombea serikali kama ilivyopiga marufuku tembo za kienyeji za kulevya zenye kuathiri kina baba ambao mpaka kina mama hawakutani nao, basi hiwe vile vile mugokaa na merungi disaster katika Kenya, kama vile marufuku ziniyotokea nyinginezo, na hii iwe vile vile. Kama vile mafuriko yalivyokuja na kuwa janga la kitaifa, leo tuelewe na tuwe wazi kila mmoja, kwa mzazi na viongozi wa dini nyanja zote, kuanzia serikali kuu mpaka ya kaunti, ili jambo lipigwe marufuku kwa sababu madhara yake ni makubwa, na endapo serikali hawatasikia viongozi wa dini wanavyozungumza, basi tujue sawa na mtu aliyekwenda mbio akaangukia pua. Ukiangukia pua huwezi kunusa wala kufikiria. Kwa hiyo tunapoteza vijana maelfu na maelfu, kuwazika, Kuto kufanya kazi ya aina yoyote. Ilichobaki anakuambia mzee, naomba ndengwa, naomba bluu, ili kusudi aweze kujisaidia. Mambo matatu kwa walaji mugoka, na si vijana tu peke yake, mpaka tukisema wasichana pia, grupu ya vijana, wamama pia wameingilia hii kazi. Nikinukuu mbunge wa Likoni akizungumza, tuache kufanya vyama vya leo Sande tunakwenda kijiji fulani kwa mama fulani kwenda kuchonga. Sasa ikiwa mpishi wa kupika chakula tupate nguvu tuzae, yeye anachonga kuanzia saa 8 mpaka kuendelea, kilichobaki ni nini sasa? Kwa hiyo hichi kitu tunaomba na tunasema kipigwe marufuku, ni madhara, ni madhara na hayafai kwa jamii. Kwa sababu moja nyingine natoa hapa, kila mmoja elewe, ambaye mumewe anakula mugoka kwa miaka 3 au 4, aseme vizuri, anamfanya kweli huyu haki yake? Hakuna, hawezi kutimiza. Kwa hiyo kama hatimizi, ukumbuke huyu mama akiwa mwasharati ataleta ukimwi, atakuzalishia watoto ambao sio wako. Kwa hiyo tunasema zana, serikali, wadau wote, mpaka majumbani mwetu, tukemee mugoka, tukemee marungi, tukemee dawa za kulevya. Serikali wanajua, intelligence inajua wapi chemist fulani zinapatikana hizi dawa, wengine wanaziita blue, D5, tap tap tap. Kwa hiyo hizi dawa zote ndio zinaleta tatizo ya vipanga, yanaleta tatizo ya watu kufanywa vibaya, kuvunjiwa kila aina, kwa sababu anatafuta pesa ya kwenda kufanya uhalifu. Kufikia hapa, mwana msikivu haambiwi mengi. Gavana wetu pia tunamuunga mkono wa Mombasa aliyosema haya maneno au vitu hivi havifai. Kwa hiyo tuweni ngangari sisi wazazi, viongozi wa dini, misikitini, makanisani, iwe wimbo huu, na sisi tuko tayari popote utaka ushauri kwa vijana, kuongea nao, kueleza hasara, madhara ya mugoka, kwa sababu wenye kuuza, mfano mdogo tu hapa Mombasa County, kwa siku kuna over 45 million. Je, mwezi ni pesa ngapi hizo? Kwa mwezi pesa ngapi? Bilioni kwenda mbele, na zinatoka mikononi mwetu. Halafu tunasema uchumi mbaya, hali ya kuwa uchumi mbaya wenyewe sisi wenyewe tunajifanya kuwa wabaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Fatma Said, nilikuwa ni mwalimu wa nursery school na nashughulika na mambo ya education development and community development. Mimi nimekasirika sana kuwa watu wanafanya fujo miraa irudi na mongoka, na ambapo gavana wetu tunamwona sana anapatia kipaumbele mambo ya elimu. Sasa huyu mama anayekula mongoka atamtayarisha saa ngapi mtoto wake kwenda shule? Ashakesha usiku kucha na miraa, na baba naye ashakesha usiku kucha na mongoka, hata kwenda kazini hawezi. Ndio maana tuona mababa wa kisasa wengi wako maskani, hawana kazi kwa ajili wameshachoka kula hizi kafeni hizi make mongoka inaleta caffeine, ina chemicals nyingi sana ambapo zinamfanya mtu mpaka ajihisi kuwa yeye ni bora sana kuliko mwingine. Kwa hivyo sisi twakemea na twataka pia ile act iliyotolewa ya serikali 2013 walipoipitisha na NACADA kuwa hii ni sumu, alafu 2022 ikabadilika ikawa si sumu, ifatiziwe vizuri, na twaomba makamu wa rais Riggy G alipigania huku bara pombe za haramu ziondoshwe, na sasa twataka yeye Riggy G acheze kama Riggy G, aje hapa Mombasa ahakikishe kuwa hatutaki mongoka. Kama ni cash crop, kwani hakuna vitu vingine vya kupandwa huko mpaka kuletwe vitu vya kuleta madhara? Wapande ma apples watuletee. Kwa hayo na mengi, sina mengi nitasema sana, lakini namuunga mkono gavana wetu, naendelea na tuko pamoja na wewe, na tunataka pia rais apate hii message kuwa sisi Waislamu na Wakristo Mombasa tumeshirikiana na tuko pamoja kupigana janga hili la mongoka na miraa.
Very good. Mashallah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Pengine kama ningekuuliza kidogo, kuna watu wanasema kwamba licha kwamba Mombasa mnapinga miraa, kiongozi wa vijana wa Kenya, lakini asilimia kubwa ya miraa kutoka Meru inapelekwa Somalia.
Na Somalia kuna Waislamu wengi sana na vijana hawaharibiki. Shida ni nini?
Wasema kuwa watu hapa Mombasa wa Somalia wana
Kuuliza, watu wanasema asilimia kubwa ya miraa inakuzwa hapa nchini inapelekwa Somalia. Somalia kuna viongozi usini.
Ehe, ehe.
Asilimia kubwa ya mmea huu unapelekwa Somalia.
Aha.
Somalia pia kuna watu wameshika maadili ya kidini.
Aha.
Kwa nini Kenya ama Mombasa imeathirika sana?
Aha. Aha. Ah.
Mzazi, shida ni nani?
Okay, kule Somalia wanaotumia kwanza ni watoto na akili zao, ni watu wazima, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kama kweli ni haina sumu hiyo, Somalia angekuwa rais wao hake Kenya, angekuwa waka kule kule nchini kwao. Ushaelewa? Kwa nini waka Kenya rais wao wa Somalia? Na wao hii miraa ni nzuri sana kwao. Angekuwa huyo rais waka kule kule Somalia na wangekuwa na amani kule kwenye nchi yao.
Very good.
Lakini sasa kwa hivyo sisi tunasema kuwa inayo madhara na madhara yake ni kubwa kuliko faida.
Allahu Akbar.